Salali.
Oh my goodness. Yo.
Yeah.
Ay, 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 yo.
Oh, pia kuna watu wengine hapa from Kenya vile.
Oh my God. Look, man.
Yeah.
I was giving this guy many stories.
Si watusaidie mara.
Look at my people here.
Ishi hapo.
Ishi hapo.
Tuimbe kidogo nyimbo yake Saralio.
Relax tu, manze. Okay, let's do that. Yeah, I said, yeah, I'd like the president needs to know that.
Yeah.
Yeah.
Ehe.
Salario, salario, oh, tunatafuta salario, salario, oh, oh.
Hello, abakunzi ba Afrimax TV. Big up to yourself. My name is Bakti and this is the day, man. Hano tukaba twahuye n'umuhanzi from Kenya, the one and only, akaba yitwa Nameless.
Wagwan, wagwan, right.
Good, my brother. What's up, man?
It's good, it's good. Happy to be here.
Yeah.
Kama kawa.
Kama kawaida.
That's what we say in Nairobi, bro.
Yeah.
Yeah, nimefurahia.
Karibu sana Kigali. Yeah.
Labda wewe umekuwa, how have you been, man?
Man, I've been good, man. It's been a long time.
Yeah, I see. Yeah, I see this.
Miaka kadhaa.
Yeah, the scene yani is changing in Kigali, eh?
Every day, man.
Yeah, that's what's up.
Yeah.
Yeah, so,
Kitu gani umeona kimebadilika sana? 'Cause last time ilikuwa ni when?
yo, it's been like 4 years. I think 4 years now, yeah.
4 years now. Yeah.
So, I mean, one thing I always like nikikuja Kigali tu ni yani nasikia ki calmness, yani unajua Nairobi kuna kwanga na jam na pressure. So here it's just the streets are clean, not too clogged up, kila mtu anako tu vibes yake iko fresh. I can see a lot of new constructions going on.
Okay.
Some roads I'm like, I'm not sure, yani hii ilikuwa hapa ama hii hata hotel nakaa, I can tell it's a new hotel. So you can see pia unaweza sema tourism inakaa ina boom, right?
Kabisa. Hebu tukumbushane tu zile sheng ambazo zinabamba sahii, zile ma street words za KE
Mama mia gani za saa hizi ama?
za sahii tu, yani zenye ziko juu.
Eh, sema mko fresh? Blessed, blessed. Yeah. Unaenda kusinzia, eh? Ndio hiyo sasa.
After kubonga na mafan. Nidondoshe kama tatu hivi.
Mungu wangu, sasa nitaanzia wapi, man?
Za mtaa zile.
Za mtaa. Nganya.
Nganya ndo nini?
Ngoja hata niseme zote.
Okay.
Watatafuta.
Sawa.
Kuna nganya. Kuna gani ingine unaweza tafuta? Kuna Mungu wangu, ni gani hamjajua? Juu hizi zingine mnajua. Kuna manze, kuna nini?
Kuna wase wengi wa Rwanda wameweza kuwa wamepoa hapa long time sana, wamesha mpaka zisahau hivi.
Juu nafikiria, unajua, lakini nasema unajua zingine unafikiria labda hiyo unajua mtaani, unajua ni gani mpya saa hizi, man, manze niko out of stock.
Hebu Okay. Acha nisikusumbue, acha nisikusumbue.
Nazifikiria, endelea.
Yeah, music in Kenya iko aje hivi?
Ay, manze, scene imechange, it's good. We got a lot of new blood wanna come up, vibes yani, alafu scene iko balance vipoa yani, kuna comedians wanaleta vibe poa sana. By the way, there's a lot of new comedians, unaweza wapata kwa Instagram. Alafu kuna DJs wengi yani, unajua, so unapata flavors mob, unapata ma characters mob yani, alafu wasanii wengi, new artists manze, hip hop right now is doing big things right now, unajua, so it's the vibe yani imechange sana.
Gospel ya Kenya mbona inakuwa iko juu sana kushinda countries zingine za East Africa?
No, imekuwa juu. There's a time ilikuwa juu because secular nadhani ilienda down kiasi. Unajua kuna times secular iko poa yani, kuna revolution sounds yani, watu wamepata sound, the right sound, na ma artists wengi wanaipush. So kuna time na feel yani hakukuwa na sound strong, so hiyo push ika reduce, lakini kwa gospel ikapatika,
Patikana.
so ika blossom, eh?
Okay.
Like, but now it's like it's balancing out now because now you can tell pia the secular vibe yani watu wamepata vibe yao, so it just happens yani kwa industry na kuanga hivyo yani.
Okay. Unatake time unamkumbuka Isa marehemu?
Of course, bro, kila time yani, anytime that I have like deep questions about yani career yangu, unajua manze na celebrate 20 years, so we can say yani nimekuwa, yeah, kwa music, so yani nimekuwa na ups and downs, eh.
Okay. Music.
So kila time nafikiria yani Nifanye nini hapa ama nini. Saa zingine nawaza nafikira, kai boy wangu angekuwa hapa tungekuwa tunabadilishana mawazo, because tulikuwa tunafikiria in the same way and because we all new in the game, yani si tulikuwa like pioneers wa mwanzo, so we are all like trying to understand navigation.
Ingekuwa noma.
So times like that nakuta nafikiria like, lakini my voice na voice yake nasikia ni kama hiyo ngoma tulifanya naye Bumba. Wanasema Nameless uko fresh, lakini na feel niko poa, right.
Vitu zingine kama tatu hivyo ukimkumbukaga unasikia, oh man, kwa nini?
Oh, many man. When I hear hip hop, the new hip hop sound, I always wonder, yani angekuwa nasema nini, angekuwa na respect mgani hapo. Unajua many times unakuanga na hiyo battle ya who's the king of this era, of the new era. So unasikia wengine wanasema Khaligraph, wengine wanasema King Kaka, wengine Octopizzo. Like those three are the main ones of the new era. Shinski unajua ni boy wangu, yeye amekuwa era zote. So yeye amekuwa king, but now the new era guys, I wonder. So mi wonder Isa angependa mgani. So that's another time mi ufikiria about Isa. And then watoi wangu, nikiona watoi wangu hapo manima, one is 6, one is 12. Nafikiria Isa kaa sasa hii angekuwa ameoa nani? Na nilikuwa na feel angekuwa kana watoto watano, juu alikuwa anapenda watu hii sana. So yeah, those are times namfikiria.
Umetaja maartist wa hip hop kutoka KE. Nani ambaye anakubamba wewe kama pioneer? Pia wewe ni pioneer.
Yeah, nani ananibamba yani right now?
Yeah, kina Khaligraph, kina Kaka Sungura na wengine wengine.
Yeah, man. You know, it's so funny because what in our respect, all of them are my peeps, eh? Lakini wote wako na different yani strengths and weaknesses. So unaweza kuwa na Khaligraph ni mnoma na hizi lyrics, yani unaweza spit yani na, hata nilimhusisha kwa song yangu my Mega Rider, the remix. Yani Mega Rider, my first song nimefanya the remix, and the person I was feeling yani ange feel your spot ni Khaligraph, right? Lakini Kaka, apart from being, yani music yake ni poetic, lakini pia yani entrepreneur, yani businessman.
Okay.
Yeah.
Kaka, sitaki kukuchosha sana, tuongee mob sana.
Yeah.
For example, if umemeet na Mr. President uko KE pale, akakwambia nyimbo moja tu inaweza kuijia haraka haraka ya kwako umwimbie Prezo. Ni nyimbo gani utaimba? Hiyo swali ya mwisho tu. Yeah.
Yangu
Ya kwako.
nadhani naweza mwambia salary. Salary, yeah.
Kwa nini?
Juu salary, nilipoiandika salary, nilikuwa naiandika ku bring people together.
Okay.
Niliandika 2007 time ya election violence. So ilikuwa nakumbusha watu, sikiza, sisi wote we are here, we are hustling to respect each other. So ningependa kumkumbusha that, to be honest, we are all of us manze, we are hustling. So let's all come together tufanye mambo. Yeah.
Tunaweza imba kidogo tu tukimalizia salalio salali.
Oh my goodness. Yo.
Yeah.
Ay, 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 yo.
Oh, pia kuna watu wengine hapa from Kenya vile.
Oh my God. Look, man, I was giving this guy many stories.
Yeah. Si watusaidie mara.
You got my people here.
Ishi hapo.
Ishi hapo. Tu hapo relax tu, manze.
Tuimbe kidogo nyimbo yake Salalio.
Okay, let's do it. I said, yeah, like the president needs to know that, yeah.
Yeah. Ehe.
Salario, salario, oh, tunatafuta salario, salario, oh, oh. Salario, salario, oh, situtafute salario, salario, oh, oh. Hata kama sivai tai, madharau haifai, nina hustle till I die, sema tena till I die. Hata kama sivai tai, madharau haifai, tuna hustle till I die, sema tena.
Till I die. Okay, Afrimax TV. Yeah, music in Kenya iko aje hivi?
Ay, manze, scene imechange, it's good. We got a lot of new blood wanna come up, vibes yani. Alafu scene iko balance vipoa, yani kuna comedians wanatoa vibe poa sana. By the way, there's a lot of new comedians, unaweza wapata kwa Instagram. Alafu kuna DJs wengi yani, unajua, so unapata flavors mob, unapata ma characters mob yani, alafu wasanii wengi, new artists manze. Hip hop right now is doing big things right now, unajua. So it's the vibe yani imechange sana.
Gospel ya Kenya mbona inakuwa iko juu sana kushinda countries zingine za East Africa?
No, imekuwa juu. There's a time ilikuwa juu because secular nadhani ilienda down kiasi. Unajua kuna times secular iko poa, yani kuna revolution sounds, yani watu wamepata sound, the right sound, na ma artists wengi wanaipush. So kuna time na feel yani hakukuwa na sound strong, so hiyo push ika reduce, lakini kwa gospel ikapatika, so ika blossom. Like, but now it's like it's balancing out now because now you can tell pia the secular vibe, yani watu wamepata vibe yao. So it just happens, yani kwa industry na kuanga hivyo.
Don't forget to subscribe. My name is Back TV. Behind the camera, Miguel. Big up to yourself. Ciao.